Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, na unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, najua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, abonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na mabingwa wa nchi hapa nazungumzia Simba Sport Club, mnyama mwenyewe unafahamu ubora wake, moja kati ya vilabu bora kabisa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Unafahamu kwamba ligi kuu Tanzania bara inaendelea na leo hii pia alikuwa yuko mnyama pale majira ya saa 1 kamili kwa saa za Afrika Mashariki usiku, alikuwa akiweza kumkaribisha Geita Gold wachimba dhahabu kutoka kule Geita, mchezo wa ligi kuu Tanzania bara kwa raundi ya 7 kwa mnyama Simba. Unafahamu kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara anaongozwa na Young African ambaye ana alama zake 19, na leo hii Simba baada ya kuweza kucheza mchezo dakika 90 za mwamuzi zikiweza kukamilika, Simba kuweza kuondoka na alama tatu muhimu, huku akiweza kushinda magoli mawili na kuweza kufungwa bao moja, huku kwenye mchezo huo mambo kadhaa yakiweza kujitokeza. Ni baada ya dakika za mwishoni refari kuweza kuwanyima goli la wazi kabisa. Hapa nazungumzia Geita Gold ambao lingeweza kuwafanya Simba kuweza kugawana pointi pamoja na Geita Gold baada ya mwamuzi kuonesha kwamba Geita Gold wameweza kumfanyia mazambi Shomari Kapombe wakati walipokuwa akiweza kuruka mpira wa kichwa, lakini picha za marejeo zimeweza kuonyesha kwamba Shomari Kapombe hakuweza kuguswa kabisa na mchezaji wa Geita Gold. Sasa kitendo hicho kimeweza kumfanya Bwana Haji Sunday Manara kuweza kufunguka baada ya kuweza kutizama mchezo wa Simba na Geita Gold dakika 90, akiweza kushuhudia kile ambacho kimetokea na kuweza kutoa tathmini yake. Kumbuka Disemba 11 mchezo unaofuata kati ya Yanga na Simba pale kwenye dimba la Benjamin William Mkapa utaweza kushuhudia kipute kitakapoenda kupigwa. Lakini baada ya mchezo huu Simba na mchezo wa kimataifa dhidi ya Red Arrows, mchezo wa marudiano. Kwa hiyo ngoja usikie kile ambacho alichokisema Bwana Haji Manara baada ya kuweza kutizama gemu hii. Anasema kwamba nimetizama mpira wa Makolo, nimeona kwamba tuna nafasi kubwa kabisa ya kuweza kushinda mchezo wa dabi ya Kariakoo, kwa sababu nina imani na kikosi changu, kikosi bora kabisa sasa hivi ndani ya Afrika Mashariki na Kati, hakuna la kuwakubisha. Sema tuliwahi kutolewa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini sisi Yanga ndio tulipaswa kuwa wawakilishi wa nchi hii kwa sababu tuna vigezo vyote, kwa sababu tuna kocha bora kabisa, sio kocha wa michongo. Lakini kwa gemu hii ya leo hii ambayo tumeweza kuiona, msiseme Yanga kapewa penati ya mchongo, semeni pia refari leo kawanyima Geita Gold goli la mchongo, kwa sababu ukitizama ule mpira Shomari Kapombe hakuweza kuguswa na yule mchezaji wa Geita Gold, alienda kupiga mpira wa wazi kabisa, lakini mwamuzi kwa upendeleo wa kuweza kuwabeba Makolo waonekane ni bora, lakini mtakuja kuona mwisho wake pale kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa atakapoenda kutoa dozi dhidi ya hao wanaojiita mabingwa feki wa nchi hii. Bwana, weka maoni yako hapo chini kwenye hichi ambacho nakisema Manara, unadhani refari kawabeba wekundu wa Msimbazi?